رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بهديه وسنته إلى يوم القيامة. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala muweza wa kila kitu. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie funga zetu na atusamee madhambi yetu na atujalie katika waja wake wema. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah kwa neema ya siyam. Na siyam tumekuwa katika siku zake za mwisho. Leo tukiwa siku ya 26, ni kwamba kabla yetu zimebaki siku 4 au 3, inawezekana moja kati ya hayo. Ishara ni kwamba Ramadhani inamalizika na tunakuwa mwisho wa ibada hii adhim. Tuzidishe dua kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie funga zetu na Allah atujalie mwisho wa Ramadhani yetu hii uwe ni bora kuliko mwanzo wake, kwa sababu kama tulivyosema katika hadithi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu bil khawatim, hakika matendo ya binadamu huzingatiwa mwisho wake. Leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala na kesho tuzungumzie ibada ya zakatul fitr ambayo inapatikana mwisho wa Ramadhani. Tumependa tutaje aqwal za ahlul ilm na ahkam za zakatul fitr ili tukumbushane sisi wote kuhusu ibada hii muhimu ambayo inafanyika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ibada hii au zaka hii tofauti na zaka ya mali kwa mambo mengi ambayo tutakuja kuyafahamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, au tutakuja kukumbushana katika vikao vyetu viwili pengine leo na kesho kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tutajitahidi kadri ya uwezo kutaja kwa ufupi na akwali zenye nguvu kwa ahlul ilm katika masala ya zakat al-fitr, ili Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba atujalie tuwe katika waja wake wema. Kwanza tuanze na hadithi ambayo ni hadithi mashhur, ambayo ndiyo bab au ndiyo asl katika zakat al-fitr, hadithi ambayo ameipokea Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma aliposema: farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sadaqat al-fitr tuhratan lis-sa'im min al-laghwi wal-rafathi wa tu'matan lil-masakin, faman addaha qabla as-salah fahiya zakatun maqbula, waman addaha ba'da as-salah fahiya sadaqatun min as-sadaqat. Yani hadithi hii ndiyo asli, imetaja hukumu ya zakatul fitr na imetaja ni wanani ambao wanaopewa na imetaja wakati ambao zaka hii inatolewa. Yani hadithi hii imekusanya mengi ambayo yanahusiana na zakatul fitr. Kwanza hii ni sunna fi'liya. Tuelewe kwamba sunna za Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ziko tatu au ziko aina tatu. Inaweza kuwa sunna kaulia, ni maneno ambayo aliyasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, au inaweza kuwa sunna fi'liya, ni matendo ambayo aliyoyafanya Mtume, masahaba wanayanukulu kama hii hadithi hii, au inaweza kuwa ni sunnatun taqririya, yani jambo ambalo limefanyika mbele ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume akalikiri. Kwa hiyo linakuwa sunna kwa kuwa Mtume amelikiri, sio kwa sababu yule mtu amelifanya, sababu Mtume jambo hili limefanyika na Mtume akalikiri kwamba lifanyike wala halina makosa, kwa sababu Rasul sallallahu alaihi wasallam la yaskut ala batil, Mtume hakupata kunyamazia jambo ambalo ni la batil.
Kila lile ambalo lilikuwa ni batil Mtume alifikisha. Ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalataka wallahu ya'simuka minan nas. Ewe Mtume, fikisha kile ambacho umeambiwa na Allah kufikisha, na kama hutofanya hivyo basi utakuwa haukufikisha ujumbe wako, na Allah subhanahu wa ta'ala atakulinda na watu. Kwa hiyo Mtume anapomwona mtu anafanya jambo ambalo si dini, Mtume ni lazima afikishe kumwambia kwamba hilo sio dini, hilo sio dini, na hawezi kunyamazia batil sallallahu alayhi wasallam. Nimependa kwanza hili ili kwa sababu kuna mtu anaweza kusema kwamba haya ni maneno ambayo ameyasema Ibn Mas'ud wala sio maneno ya Mtume. Anasema hii ni sunna, ni sunna fi'liya, sunna ambayo aliyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Ibn Abbas radhiallahu anhu anatunukulia matendo aliyoyafanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefaradhisha. Ambalo amefaradhisha ni kwamba ni wajibu. Mtume amefaradhisha sadaqatul fitr, kisha akasema tuhratan lisaimi min al-laghwi wal-rafathi wa tu'matan lilmasakin. Na hii ni hukm au hikma. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amefaradhisha sadaqatul fitr? Sema hiyo tuhratan lisaim, hiyo ni kumtakasa aliyesaumu kutokana na yale maneno ya kipuuzi anaweza kuwa aliyasema au maneno machafu aliyasema wakati wa saumu. Wa tu'matan lilmasakin, na pia iwe ni kuwalishiza maskini. Faman addaha, anataja wakati, faman addaha qabla as-sala fahiya zakah maqbula, yule ambaye atakayeitoa zaka yake hiyo kabla ya sala inakuwa ni zaka ambayo iliyokubaliwa, na yule atakayeitoa baada ya sala basi hiyo inakuwa ni sadaka kama miongoni mwa sadaka. Tumesema hadithi hii ndiyo asli, imejengeka hukumu za zakat alfitri na mengi ambayo ahlul ilm wameyataja kutokana na hadithi hii ya Ibn Mas'ud. Idhan zakatul fitri ni nini? Tuweze kukuza taarifa, na hili ni jambo muhimu sana kulijua jambo, definition yake ni kitu gani. Zakatul fitri ni kiwango fulani au ni kiwango ambacho kilichokadiriwa na Uislamu, kiwango ambacho kimekadiriwa na Muislamu au kimekadiriwa na Uislamu, akakitaja Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anakitoa Muislamu kabla ya salatul Eid kwa watu mahsus. Ni kiwango ambacho amekikadiria Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni wajibu kwa kila Muislamu mwenye kutimiza masharti anakitoa kiwango hicho kabla ya salat al-Eid al-Fitr kwa watu mahsus au kwa kundi fulani la watu ambao waliotajwa na sheria. Hii ni moja katika taarifa ambazo wamezitaja wa ahlul ilm. Kwa hiyo ni sadaka ambayo anaitoa Muislamu ambaye ametimiza masharti kwa kiwango fulani ambacho kimekadiriwa na sheria, na anakitoa kabla ya salat al-Eid al-Fitr kuwapa watu mahsus. Kwa katika hii taarifa tutakuwa tunataja yale ambayo yanakwenda katika hii taarifa. Idhan tunakwenda swala pili, hukmu zakatul fitr. Hukmu ya zakatul fitr. Zakatul fitr wanazuoni wote wamekubaliana kwamba zakatul fitr ni fardh ala kulli muslim, ni fardh kwa kila Muislamu ambaye atakuwa ametimiza masharti. Tutaja kuyataja masharti yenyewe ambayo haya yakitimia inakuwa ni wajibu kwa kila Muislamu ambaye aitoe zaka hiyo. Dhahaba ulama ulislam ila anna zakata alfitr fardhun ala kulli muslim, ni fardhi kwa kila Muislamu, na dalili yake ni Qur'ani, qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi fasalla, amekwisha faulu yule ambaye atakayetoa zaka kisha akamtaja Mola wake na akaswali. Wakasema tazakka huna almaqsud ni zakatul fitr, Wa dhakara isma rabbihi ni takbirat ambazo mtu anazifanya kabla ya Eid, fasalla, na maksudi hapo sala ni salatul Eid. Kwa hiyo aya hii sio kwamba ni kila Muislam hawezi kutoa zaka, pia afanye takbirati kabla zaka kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na kisha aswali salatul Eid. Pia dalili nyingine ambayo kwa ujumla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au Allah anasema wama atakum rasulu fakhudhuhu, kile ambacho amekuleteeni mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam basi kichukueni. Na mtume ametufaradhishia tutoe zakat, kwa hiyo ikawa ni wajibu kwa sisi kutoa zakat alfitr. Na wanazuoni wote kama tulivyosema, wanazuoni wote wamekubaliana kwamba zakatul fitr ni wajib, na kwa hiyo ni ijma' ya ahlul ilm kwamba ni lazima mtu atoe zakat alfitr. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alibainisha pia hukumu au alibainisha hikma zake, tutakuja kuzitaja hapa nyuma baadaye insha Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan tumesema kwamba zakatul fitr ni wajib kwa kila Muislam, masharti yanapokuwa yameenea. Masharti gani ambayo ni lazima yaenee mtu ili iwe kwake ni wajibu kutoa zakat alfitr? Sharti ya kwanza alislam. Sharti ya kwanza ni alislam. Zakatul fitr inatolewa na Muislam, yule ambaye atakayekuwa ni Muislam kwanza, ndio sharti ya kwanza. Idhan unapokuwa Muislam, sawa uwe mwanamke, uwe mwanamume, uwe mtoto, uwe mdogo, pia na wewe unaingia katika zakatu hii. Tutakuja kutaja wale watoto wadogo, yule msimamizi wao ndio lazima aweze kuwatolea. Hata yule mtoto ambaye amezaliwa yeye anatolewa. Kwa hiyo hapa tunakuja masala kwamba mtoto anapokuwa bado angali mimba, huyo sio wajibu kumtolea zakati, huyo ni inapendeza, lakini haijawa wajibu kwa sababu bado haja katika dunia hii. Na sharti ya pili, uwezo wa kutoa zaka, na uwezo ambao unaokusudiwa an yakuna, si kwamba lazima Muislam awe na mali nyingi, la, lakini kinachokusudia katika uwezo wa zakatul fitr ni mtu awe amemiliki chakula chake cha siku hiyo na usiku wake, siku ya Eid, kile kitakachozidi, yani mtu awe amemiliki chakula cha ziada katika siku yake ya Eid na usiku wake, kile ambacho kitakachozidi mtu akiwa amemiliki hicho, basi kwake na yeye inakuwa ni wajibu. Idhan mtu ambaye amemiliki chakula ambacho atakachokitoa ile siku ya Eid, ana chakula chake tayari kipo siku ya Eid na siku ya Eid, kuna kile cha ziada ambacho anacho, ni kwamba mtu huyo kwake zakatul fitr inakuwa ni wajibu. Kwa hiyo hapa kuna tofauti baina ya zakatul mal na zakat alfitr. Zakatul mal ina masharti yake mpaka mtu aeleze kiwango fulani kipitiwe na mwaka, lakini zakatul fitr ni zaka za watu, walaysa zakat al amwal. Na hii ni kauli alisema wa ahlul ilm kwamba zakatul fitr zakatun ala al insan la ala al amwal. Zakatul fitr ni zaka ambayo inatolewa kwa juu ya watu wala sio juu ya mali. Kwa maana hiyo yule ambaye atakayekuwa amemiliki hata kiwango hicho, na yeye pia kwake inakuwa ni wajibu kuitoa zakatu al-fitr. Naam. Kwa hiyo masharti haya yatapokuwa yamekamilika, na sharti ya tatu ni dukhulul waqt, wakati wa kuitoa zakati, na tutakuja kutaja baadaye wakati gani ambapo tunatoa zakati inatolewa. Dukhulul waqt tutakuja kutaja wakati ambao mtu anaitoa zaka hiyo, bimaana kwamba mtu akiitoa zakatul fitr kabla ya wakati wake au baada ya wakati wake, hii haisabiwi kwamba ni zakat alfitr. Idhan tumetaja taarifu yake, tumetaja masharti ambayo yanahitajika katika kuitoa zakat alfitr. Hikma ya zakatul fitr, hikma ameitaja Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Ibn Abbas, Mtume akasema ni tuhatan lisaim min allaghwi wa rafath, kwanza ni kumtakasa yule aliyeswaumu kutokana na maneno ya upuuzi au upuuzi ambao anaweza kuwa ameufanya. Na hii ni hikma latifa jiddan na ni huruma wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa umma wake, kama vile Mtume alivyosema, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum alaykum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Kama binadamu katika mwezi mzima anaweza wakati fulani akadanganyika fulani, kama binadamu akafanya mambo ambayo sio kuwa mazuri. Kwa hiyo yale makosa pengine ni kwa mazoea, zakatul fitr inakuja kuyasafisha yale makosa ambayo mtu anaweza kuwa ameyafanya. Kwa hiyo hii ni faida ambayo inamhusu yule aliyesaumu. Hikma ya pili inahusu maskini, sababu siku hiyo ni siku ya furaha, lazima Waislamu wote wawe wamefurahi. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawalazimisha Waislamu watoe zakatul fitr ili iwe tu'matan lilmasakin wa ighna'an lahum 'ani su'al, ili iwe ni chakula kwa wale maskini na kuwaziwia siku hiyo wasendi kuomba. Haipendezi kumuona Muislamu baada ya kuwa amefanya ibada kama hii siku ya furaha pia kisha aonekane anakwenda kuomba. Kwa hiyo katika siku hizo Waislamu wale wenye uwezo, hata uwezo mdogo, wajitolee ili furaha ienee kwa Waislamu wote, asionekane katika siku hiyo Muislamu ambaye anakwenda kuomba katika au kwenda kuomba kupita barabarani kwenda kuomba. Kwa hiyo watu wapewe ili furaha iweze kuenea katika Waislamu wote. Pia katika hikma za zakatul fitr, kama tulivyosema, hii ni zaka ya watu wala sio zaka za mali. Kwa hiyo katika zaka hii mtu anapotoa zaka hii anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kuona Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia ameumaliza mwaka, yani mwaka jana alikuwepo na mwaka huu alhamdulillah Ramadhani nyingine inamfikia. Kwa hiyo anajitolea zaka na yeye kwa kiwili chake, hata kama hatakuwa na uwezo mkubwa, anatoa kile kidogo ambacho kimezidi, kama vile aina ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kuona Allah subhanahu wa ta'ala amempa uhai. Pia katika zakatul fitri pia kuna aina fulani ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale ambao waliokuwa wakisaumu, kuona wamemshukuru Allah subhanahu wa ta'ala au Allah amewapa tawfik, wameumaliza mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo kama kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wanajitolea kile ambacho Mwenyezi Mungu alichowajalia. Na zaidi ya hapo, hikma ambayo inafahamika, kupata malipo makubwa, malipo makubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameandaa kwa wale ambao wanajitolea kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwanza ni kujitakasa na yale makosa ambayo mtu aliyofanya. Pili ni kuwalishiza maskini na kuwaziwia siku hiyo wasiombi. Tatu ni kujitolea zakao mwenyewe kiwiliwili chako, kama vile mwaka mzima umepita, kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia. Pia kuna kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tano, kuna malipo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameandaa kwa wale ambao wataojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kujitolea katika mali ambazo walizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Masala nyingine sheria ni tumesema ni wanani ambao wanaotoa zaka. Tumetaja masharti kwanza, mtu au Muislam na awe ameeneza kiwango hicho, na yule ambaye atakayekuwa amehukumu au amemiliki kiwango hicho, kwa hiyo inakuwa ni wajibu kwake yeye kujitolea na pia kuwatolea wale ambao yeye anawasimamia. Baba wa familia ni wajibu kujitolea yeye na pia kuwatolea watu wa familia yake, kuwatolea watu wa familia yake. Tukasema mkubwa kwa mdogo lazima uwatolee, hata Kama tunakadiria kwamba mtu ana mtumwa, mtumwa wake ni lazima amtolee, kwa sababu mtumwa hafanyi kazi. Mfanya kazi katika zama zetu hizi, mtu nyumbani kwake anamfanya kazi ni Muislamu, huwa anamlipa pesa. Huyo ni nani ambaye ana je, mfanyakazi ni wajibu kwake yeye mwenyewe au bosi wake atamtolea? Katika masala hii ulama walisema kwamba mfanyakazi si mtumwa, na mfanyakazi anatumika bimukabil, kwa hiyo ni wajibu kujitolea yeye mwenyewe. Kwa hiyo sio wajibu kwa bosi wake kumtolea, lakini mfanyakazi Muislam anajitolea zakat alfitri yeye mwenyewe, ikiwa kwamba atakuwa ana uwezo, kwa sababu anafanya kazi wa kupokea. Lakini bosi wake ikiwa kwamba atajitolea akamtolea, inakuwa ni bora zaidi, inakuwa ni vizuri zaidi. Lakini madamu mfanyakazi anafanya kazi na anapata mshahara, anajitolea yeye mwenyewe zakat alfitr, lakini bosi wake akimtolea, hiyo pia inakuwa ni jambo lizuri, na yeye anapata thawabu kwa kufanya hivyo, anapata thawabu kwa kufanya hivyo. Kiwango ambacho kinatolewa katika zakatul fitr ni kiwango gani ambacho kimekadiriwa na sheria akitoe mtu katika zakat alfitr? Kiwango hichi pia amekikadiria Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kasema sa'an min tamr, saa pishi. Na pishi hii ukikadiria katika vipimo vyetu vya kisasa ni takriban kilo 3, yani kilo 3, kilo 3 ndiyo kitu ambacho au ndio kiwango ambacho anakitoa. Na haya imepokelewa katika hadithi nyingine, Ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat al-fitr min Ramadan sa'an min tamrin. Mtume Muhammad sallama amefaradhisha zakat al-fitr kipimo cha sa'an, saa pishi, ambacho kama tumesema katika vipimo vya kisasa vinakadiriwa kama takriban kilo 3. Kisha ni kipi ambacho kinachotolewa? Pia hadithi ya Ibn Umar imeweka wazi sa'an min tamrin au sha'irin, yani ni tende au ngano au qut ahli albalad, chakula ambacho watu wanakula katika mji fulani au chakula ambacho kimezoeleka katika mji fulani. Katika masala hii kuna khilaf au kuna tofauti katika zama hizi. Je, itolewe zakatul fitr, itolewe chakula au itolewe pesa? Hii ni masala ambayo inazunguka katika zama hizi na tofauti za wanazuoni katika suala hili. Lakini tukitizama hadithi hii ambayo ameitaja Ibn Umar radhiyallahu anhu, nasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amefaradhisha zakatul fitr katika mwezi wa baada ya Ramadhani itolewe pishi la tende au shair. Kwa hiyo hapa ni nas kwamba hichi ndicho ambacho kinatolewa. Na katika akwal ambazo zimetaja, kuna wale ambao wameona kwamba ni lazima itolewe chakula katika chakula ambacho watu wa mji wamezoea kula, na wakatoa dalili zao kwamba hilo ndilo ambalo alilolilazimisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ni hoja ya pesa, wakati huo palikuwepo dinar na dirham zilikuwa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaja hayo. Na pia Mtume sallallahu katika hadithi alitaja malengo kwamba ni iwe ni chakula, apewe chakula mtu ale katika siku hiyo. Na wale ambao waliosema kwamba tunaweza kutoa pesa, wakataja kwamba maslaha ambayo ukimpa mtu pesa maslaha inakuwa ni kubwa zaidi kuliko ni kumpa chakula.
Taban hili neno ukisema ni masala kubwa, ni fatfad, neno hili limepanuka zaidi, kwamba kuna wale ambao ukiwapa chakula wanakiuzisha kwa bei ndogo kwa sababu wanahitaji pesa. Wale ambao walisema kwamba ni lazima kutoa pesa wakasema kwamba hii sio hoja, sababu kwanza inaweza kuwa ni mubalagha, inawezekana hata maskini akawa shida yake ni chakula, kukadiria kwamba maslaha ni pesa ni takhmin, ni kubahatisha. Inawezekana maskini hoja yake ikawa chakula kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Halafu pia tukisema kwamba ukimpa chakula wakati mwingine anakwenda kiuzisha, na pia hivyo hivyo kuna wakati ukimpa hata pesa badala ya kwenda kununua mahitaji atakwenda kununua kamaliyat, mambo mengine ambayo pengine hata hana shida nayo, ambayo yalikuwa hayahitaji. Pengine umempa chakula, alikuwa ana nguo ya kuswalia, alikuwa anakwenda kununua nguo nyingine ya pili ya tatu, na hii ilikuwa haikuwa lazima. Kwa hiyo utakuwa umetoa katika malengo yake. Na bal pale pengine wakasema kwamba ikiwa kwamba tutasema kwamba maslaha kubwa ni pesa, basi tutasimamisha au tutaatil sheria zingine. Tutakuja pia hata katika Eid al-Adha wakati wa kuchinja, itabidi tuache kuchinja tugawe pesa. Tutasema hilo liendelee, lisiwe tu ni katika zakatul fitr, hilo litaendelea pia hata katika Eid al-Adha wakati wa kuchinja, tuseme kwamba watu wasichinji, watu wagawie watu pesa, hapo ndio maslahi ambayo inayoonekana. Kwa hiyo kutoka katika khilaf, al-aula ni vizuri mtu atoe chakula, kwa sababu ndio kimetajwa. Pale ambapo itakuwa haiwezekani kutoa pesa, mathalan katika nchi kama hizi za huko magharibi kuna uzito, katika hali kama hiyo mtu atoe pesa. Na njia nzuri ambayo iko, madamu kuna muasasat, kuna taasisi ambazo zinawakilisha watu, hizo taasisi pengine zinaweza zikachukua pesa hizo zikaenda zikanunua chakula kuwapa wengine huko, ikawa wewe umetoa pesa, sio kwamba umetoa pesa kama pesa, umetoa pesa ili kuwakilisha taasisi hii ndio ambayo itakwenda kutolea, halafu taasisi hiyo itakwenda kununua chakula kuwagawia watu. Hapo inakuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo, na hiyo ndiyo njia ambayo na kuitumia hata katika miji yetu, pale ambapo pengine mtu kwake itakuwa ni vigumu, yeye anatoa pesa, lakini anapokuwa ametoa pesa anakuwa amewakilisha msikiti, halafu msikiti huyo utasimamia kununua chakula na kuwagawia watu. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba mtu ajitahidi kutabik sunna ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atoe chakula pindi ambapo inapowezekana, na pale ambapo haiwezekani kabisa kabisa aitoe pesa hiyo, kwa sababu anakuwa ameingia katika hali ambayo hana, imetoka nje ya uwezo wake, ili atoke katika khilafu za wanazuoni katika suala zima la kitu gani ambacho mtu anakitoa katika zakatu alfitr. Kwa hiyo zakatu alfitr hayo ndio, au hiyo kwa ufupi ni aqwali za ahlul ilm katika suala zima la zakatul fitr. Wakati wa kutolewa zakatul fitr, wakati wa kutolewa zakatul fitr kama alivyosema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye atakayetoa kabla ya salatul Eid, hiyo inakuwa ni zaka inayokubaliwa, na yule ambaye atakayetoa baada ya sala inakuwa ni sadaka miongoni mwa sadaka. Kwa hiyo wakati wake, kuna wakati ambao unaitwa waktul wujub, na ndio wakati bora zaidi kuitoa siku ya Eid kabla ya swala. Hiyo ndio inakuwa wakati bora zaidi mtu kuitoa wakati wake huyo, na inajuzu kuitoa kabla yake au kabla ya Eid kwa siku mbili. Yani wakati bora zaidi ni kuitoa siku ya Eid kabla ya swala, lakini kama kuna uzito mtu inajuzu kwake kuitoa kabla ya salat al-Eid kwa siku mbili, mtu anaweza akaitoa hapo. Na hapo tunakuja masala zingine, ile masala ya mtu kuitoa kuipa taasisi fulani ambayo inakuwa ni wakili. Mtu anaweza akatoa hata tarehe 25 ngapi, wakati Taasisi hiyo inakuwa ni wakili, sio kwamba watatoa hiyo 25, la. Taasisi hiyo inakuwa imepokea zile mali na imezikusanya, halafu baadaye watakuja kununua chakula na kuja kutoa sadaka au kugawa zakatul fitri katika wakati ambao ulioruhusiwa na kisheria. Na ndio maana hata Sheikh Uthaymeen rahimahullah akasema mtu anaweza akaitoa pesa yake hiyo pengine kuipa taasisi, taasisi hiyo ikapanga kile ambacho kimeweka au kile kimekusanyika, hata wakaja kutoa baada ya swala kwa maslaha fulani, lakini mnakuwa mmetoa kwa ule wakati na imekusanya yale ambayo yanayohitajika, halafu pengine kuwafikishia wale watu hata baada ya swala kutokana na maslaha fulani. Hiyo inakuwa imeingia katika hukumu kama umetoa katika wakati, na wala yule mwenye kutoa anakuwa bado hajatoa nyuma ya wakati. Umewakilisha taasisi fulani ambayo imekusanya mapesa na itakwenda kutoa kwa wakati wa kisheria, au pengine hata ikawa imechelewa kisheria, wewe unakuwa alhamdulillah umefanya kile ambacho ni wajibu kwako. Leo tumalizie kwa kutaja ni wanani ambao wanaopewa zakat alfitr. Zakatul fitr wanapewa ni maskini na mafakiri, mafakiri na maskini. Bimaana tunajua kwamba katika zakatul mal wanapewa ni watu wanane ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewataja katika sura At-Tauba, lakini katika zakatul fitr wanaopewa ni watu mafakiri na watu maskini. Tukikumbuka kwamba zakatul fitr ni wajib kwa yule ambaye amemiliki chakula chake cha siku ya Eid. Bimaana inawezekana katika wale watu wengine wanane wakawa pengine ni matajiri, lakini kuna sababu ambazo zimewajia ndio wakapewa zakat almal. Tuseme mfano mtu anaweza kuwa ni msafiri, msafiri pengine ni tajiri kwake, au mtu anaweza kuwa ni muallafatul qulub, amepewa ili kutezwa nguvu, ili kumpendezesha Uislamu, anaweza kuwa pengine ana mali zake. Kwa hiyo huyo yeye hatoi, bali yeye anatoa. Yeye hapewi, bali yeye anatoa, kwa sababu uwezo huyo anao, na wala hakuna sababu ambayo inayopelekea kupewa zakat alfitr katika wakati, isipokuwa pale ambapo na yeye atakuwa pengine sababu moja ama mbili zimemkusanyikia, ni maskini, ni msafiri, ni muallaf qulub, na hapo akipewa apewi kwa sababu ni msafiri, anapewa kwa sababu ni fakiri au kwa sababu ni maskini. Kwa leo biidhnillah tuishie hapa, tutakuja kutaja baadhi ya masaili zingine kesho biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tukubalie swala zetu na saumu zetu, na Allah atupe uwezo kutekeleza ibada hii ya zakatul fitri kwa wakati wake na kwa sunna kama alivyotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.